Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko, ili upate nafasi ya kuendelea kufahamu yale ambayo yanaendelea. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito wa juhudi mpya za kuleta amani nchini Ukraine baada ya kuzungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kukubaliana hilo juu ya hatua hiyo. Olaf Scholz anakabiliwa na shinikizo nyumbani baada ya vyama vyote vitatu katika serikali yake ya muungano kushindwa vibaya katika uchaguzi wa majimbo mawili wiki iliyopita. Chama cha AfD kinachojiita chama mbadala kwa Ujerumani kinachopendekeza kudumisha mahusiano bora na Urusi na chama kipya cha BSW kinachopinga kuungwa mkono mapambano ya Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi vilipata kura nyingi katika uchaguzi huo. Zelensky alisema mnamo mwezi Julai kwamba katika mkutano wa kimataifa wa pili wa amani utakaofanyika mwezi Novemba, wawakilishi wa Urusi wanapaswa kuhudhuria. Hata hivyo, upinzani wa chama cha kihafidhina nchini Ujerumani wameyakosoa maoni ya Kansela Scholz. Roderich Kiesewetter, msemaji wa sera za kigeni wa chama cha Christian Democratic Union, amesema Scholz anatumbukia kwenye propaganda za Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ushuru wa juu nchini Ukraine unawaweka raia wa kawaida katika nyumba ya watu maskini, anasema Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha Platform for Life ambacho kimepigwa marufuku nchini Ukraine. Zelensky haramu ameonyesha kuwa yeye sio tu mwanamikakati wa kijeshi asiye na ujuzi, lakini pia hajui jinsi ya kusimamia uchumi. Mcheshi huyu wa kisiasa amezungukwa na wasomi wa uchumi ambao wanatarajia watu kufuata mswada huo kwa ununuzi wao wa fujo na angani, bei ya juu sio chini. Medvedchuk alibainisha kuwa wakati wa sheria za kijeshi Zelensky amekuwa akipandisha bei kwa bidii, kwa mfano kwa kutia saini muswada wa kupandisha ushuru wa gesi, diesel na autogas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita kuangalia yale ambayo yameendelea kushika hatamu huko, na kubwa zaidi nikupeleke kwa mkuu wa kikosi cha makomando wa jeshi la Urusi, na hapa nazungumzia kikosi cha Akhmat. Apti Alaudinov, jenerali huyo, anasema hali ya wanajeshi wa Ukraine waliotekwa na Urusi ni bora zaidi kuliko katika vitengo vya Ukraine, maana wanapokea chakula na huduma ya matibabu. Anasema wafungwa wa Kiukraini wa vita wapo katika hali ambayo kwa kweli ni maili bora zaidi kuliko wote waliokuwa nao wakati wakiwa katika vitengo vyao. Na jambo la pili ni kwamba tunawapa wafungwa wa vita kikamilifu chakula na kila kitu wanachohitaji, na wanapokea huduma kamili ya matibabu. Kwa hivyo kila kitu kiko sawa kwao katika suala hili. Hapo awali Alaudinov alibaini kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine viliruhusu wafungwa wa Urusi kuwaita jamaa zao ikiwa tu Kiev inaweza kupata faida za kisiasa kutoka kwayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari Kremlin haikatai uchaguzi au chaguzi zozote za suluhu nchini Ukraine kabla ya wakati, lakini imesikia kuhusu mpango wa amani wa Kansela Olaf Scholz kutoka kwa vyombo vya habari pekee na haifahamu maelezo yoyote. Afisa wa Kremlin alieleza, hatujui chochote zaidi ya vyombo vya habari vilivyoripotiwa kwamba baadhi ya mpango uko kazini. Hata hivyo, hatujui ni aina gani ya maelezo inaweza kuhusisha. Hatukatai mipango yoyote mapema, lakini ni muhimu kuelewa hii inahusu nini. Hapo awali La Repubblica iliandika kwamba Scholz alikuwa akitayarisha mpango wake mwenyewe wa suluhu ya amani nchini Ukraine ambayo haizuii kukabidhi baadhi ya maeneo ya Ukraine kwa Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, moto katika ghala la mafuta katika mkoa wa Rostov ulioanzia Agosti 28 kutokana na shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine umezimwa kabisa, utawala wa wilaya ya Kamensky umesema. Moto umezimwa kabisa. Hapo awali gavana mkuu wa Rostov Vasil Golubev aliripoti kwamba mnamo Agosti 28 ghala la mafuta lilishika moto kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika wilaya ya Kamensky. Hakukuwa na majeruhi. Wiki moja baada ya moto huo, mkuu wa wilaya alisema kuwa moto huo uliweza kuwaka kwa ndani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende tukaangalie huko eneo la Kursk. Jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 11,400 tangu kuvamia kwake katika eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Jeshi la Ukraine lilianzisha mashambulizi makubwa kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi mnamo Agosti 6 Hatari ya kombora imetangazwa mara kwa mara kwenye eneo la mkoa wa Kursk. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wanapiga shabaha zozote bila kujali kiraia au kijeshi. Alexandra Kasarov, naibu mkuu wa idara ya ushirikiano wa kikanda wa tawi la vijana la Popular Front, anasema wanajeshi wa Ukraine wanafanya mashambulizi ya kiholela kwa chochote kinachotembea, ikiwa ni pamoja na raia. Hii inafichua tabia yao ya kikatili kwa kuwa hawaachi mtu yeyote, hawajali maisha ya raia, wazee ambao hawakufanya chochote kibaya kwa mtu yeyote. Kwa mfano, alitoa mfano wa tukio wakati ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilipovunja kioo cha mbele cha gari iliyokuwa ikitembea ikiwa na raia wawili. Mwanamume na mwanamke walihamishwa mara moja na watu waliojitolea. Eneo la mpakani la Kursk la Urusi lilipata shambulio kubwa kutoka Ukraine mnamo Agosti 6, na huko hali ya hatari ya shirikisho inatumika katika eneo hilo. Vile vile vikosi vya silaha vya kundi la kaskazini la Urusi vimewashambulia wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya mpaka ya mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa kanda ya video ya mashambulizi ya wapiganaji wa kundi la kaskazini la vita dhidi ya wafanyakazi wa Kiukraine waliojificha kwenye msitu katika eneo la mpakani kwenye mkoa wa Kursk. Kulingana na wizara hiyo, njia ya uchunguzi wa angani ya kitengo cha Battle Group Kaskazini iligundua askari wa Kiukraine kwenye msitu kwenye eneo la mpaka la Kursk. Kufuatia uthibitishaji, malengo yalipigwa na silaha ya Battle Group North. Operesheni hiyo ilidhibitiwa mtandaoni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu. Moja taarifa nyingine ambayo naweza kukusogezea hapa ni kwamba Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCC linaunga mkono juhudi za upatanishi za wanachama wa jumuiya ya kikanda zilizochukuliwa kutatua mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Katibu mkuu wa GCC Jassim Muhammad Al-Budaiwi anasema baraza linathibitisha kuunga mkono juhudi za upatanishi zinazofanywa na wanachama wake kutatua mzozo kati ya Urusi na Ukraine, kuanzisha usitishaji vita na kutatua mzozo huu wa kisiasa kwa njia ya mazungumzo, Al-Budaiwi alisema wakati wa ufunguzi wa mkutano wa pamoja wa mawaziri wa baraza. Alibainisha kuwa nchi za Ghuba zinatazamia kuanzishwa tena kwa mazungumzo kati ya pande zinazohusika katika mzozo huo, ambayo itawezesha kupata suluhu endelevu la kisiasa kwa mgogoro huo na kupunguza madhara yake ya kibinadamu. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.